الذي جمع في الأصلين ومعادلهما الثالث علاج الأوائل والأواخر وأساس العلم لكل أمر باطن وظاهر، والصلاة والسلام على سيد المباهج والمفاخر سيدنا وحبيبنا مولانا محمد ابن عبد الله رسول الله الموهوب من ربه أفضل المعارف وأشرف العلوم، صلى الله عليه وعلى آله أهل الشجاعة والفهوم وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم اللقاء المعلوم. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana na kuhimizana masala mbalimbali ya dini yetu, na siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana masala ya fiqh tahawulat, kuelewa hali zetu na mambo yanayotukuta katika imani yetu na maendeleo yanavyokuwa, tuenda nayo vipi, ili kupunguza ule msukumo wa kugombana gombana na kupishana kwa mambo ambayo la asasa la, hayana msingi kiuhalisia. Ndio tunasomeana masala kama hayo, na kwa kuwa tupo katika kuelezea annamatul awsat, wale watu wanaotakiwa waishi kati na kati, wasiwe na misimamo mikali na pia wasiwe wamelegeza kiasi ambacho mambo hayaendi. Kwa hiyo hawa namatul awsat ikatupelekea katika kuwazungumza kwao, tumeambiwa hawa watu wapo chini ya musamma ahli sunna wal jamaa, wapo katika musamma huo. Sasa ikatulazimu na sisi tueleze nini ahli sunna wal jamaa, kisha tuje tueleze madhahibi alislamia ambayo ilikuwa chini ya huu musamma ahli sunna wal jamaa. Kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu tushaelezea ahli sunna wal jamaa ndo nani, tukawa tumeanza kidogo kuzingatia au kuelewa misingi ya akida ya ahli sunna wal jamaa. Ndio tulikuwa tumekoma hapo kwa wiki iliyopita, tulieleza kidogo kwa ufupi. Kwa tukiendelea mwendelezo wake kwamba, na pia kabla sijaghafilika, kesho ni siku yetu ya kuulizana maswali kwa ajili ya kufahamu zaidi katika masomo yetu haya au katika sheria yetu ya Kiislamu. Kwamba kesho ni tarehe 15 ya Februari, tutakuwa ni siku ya kuulizana maswali, na baada ya hapo wiki ijayo tutaanza masala kidogo kidogo tena ya saum, ili kama kuanza kujikumbusha wale wenye madeni ya saum, wale wenye kuitaka kujua saum iende vipi, tutaanza fiqhi as-saum. Yote nayo ni katika majambo yanahitajika watu tuyajue vizuri, kwa sababu ndio kibadilishwa chetu kikubwa kwa mwaka mzima. Turudi katika maudhui yetu kwamba misingi ya aqida ya ahli sunna wal jamaa, ili tuielewe, tujipime sisi tumo ndani au hatumo, ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, aqida yao haina firaq wala turuq, ahli sunna wal jamaa. Nini maksudio ya hili? Yani aqida ya ahli sunna wal jamaa haina makindano makindano, magomvi magomvi, mapate pate, mpakanyiko pakanyiko. Wote wanarejea katika usulun wahid, kwa sababu wao wana mfumo wa at-talaqi wa istidlal. At-talaqi wal istidlal. Kwa hiyo kuna ahli sunna jamaa kaida zao za kimsingi na mambo yao yalivyo katika kupokea ibada yoyote na kuitolea dalili ibada yoyote, huo ndio mfumo wao. Ikawa wamejiwekea misingi maalum kwamba tukipita kwenye misingi hii au ndio Ahlus-Sunna wal Jamaa. Msingi wa kwanza wakajiwekea masdarul aqida, chimbu chimbu ya Akida na itikadi au chimbuchimbu ya asili ya akida yao Ahlus Sunna Jamaa ni kitabullah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wa ijma'u salafi salih, na mpatano wa wale wema waliotangulia. As-salafu manake kitu kishatangulia, as-salafu salih wale wema waliotangulia, ile ijma yao. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa wanafuata kitabu, wanafuata na sunna na ijma'i salafu salih. Hivyo ndio inavyojulikana akida yao Ahlus Sunna wal Jamaa. Hawafuati namna nyingine kama akida nyingine, wanaweza wakafuata imamu, wanaweza wakafuata mtu, wanaweza wakafuata falsafa pia. Ndio baada mpaka yakaja madhhabu qurania kwa sababu ya falsafa. Watu wanapenda sana kuingiza dini katika mambo ya falasifa ya watu wa mafilosofi hao wenye kutumia akili tu, na mara nyingine akili inazidiwa ni sheria, lakini wao wanajiaminisha katika akili yao. Ahlusunna Jamaa wanatumia akili, na katika moja ya misingi yao ya kuchukua sheria ni al-aqlu, lakini kwamba wana udhibiti wao wa kutumia akili. Kwa hiyo ni msingi wa kwanza, akida yao inachukuliwa huko, na ndio maana utakuta masala ya akida ni masala nini? Tauqifia, ni masala ambayo yashaelezwa na aya za Qur'ani, yashaelezwa na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yashaelezwa na miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna tena mambo ya istinbati fil aqida, tukafanya taksimati kutoka hii ingie hii hii, la, hakuna. Kwa sababu nini? Masala tauqifia, sio masala ijtihadia. Ama kwenye masala kifiqhi unaweza ukafanya ijtihadi kadri utakavyo, lakini kwenye aqida Ahlus Sunna Jamaa ndio wako hivyo. Ndio mara nyingine hata wao kwa wao wenyewe, kwa kuwa hawajui ile Ahlus Sunna wal Jamaa misingi yake ni ipi, huwa wanakhtalifiana pia kwamba Ahlus Sunna, nyinyi mnajidai Ahlus Sunna mmeacha hichi na hichi na hichi, na wale wanawaambia nao, na nyinyi mnajidai Ahlus Sunna mmeacha hichi na hichi, kwa sababu ile misingi yenyewe ya kiasili wengi wao wanakuwa hawaijui. Kwa hiyo ukifanya kinyume ya hivi, maana yake ushatoka katika msingi wa Sunna Jamaa. Sunna Jamaa hakuna ijtihadi fil aqida. Aqida ni masala yamepokelewa kutoka kwa Mtume swalla salam, yamepokelewa kutoka katika Qur'an al-Karim. Kwa hiyo hakuna hizi tauhidi rububia, si tauhidi sifati, si tauhidi zote ni vitu vya kujitahidi takiwa katika masala ya aqida kwa mujma wa wanachuoni kwamba hayafanyiwi istinbat. Ya pili katika misingi yao Ahl Sunna Jamaa, kullu ma warada fil Qur'an al-Karim huwa shar'un lilmuslimin, kila kilichokuja katika Qur'an tukufu ni sheria ya Waislamu. Hiyo ndo msingi wao wa pili Ahl Sunna Jamaa, kwa maana kwamba ikitokezea mtu kwenye Qur'ani akatia shaka akasema hapa hichi kidogo hii kadhaa, huyo sio katika Ahl Sunna Jamaa. Ndio maana katika Ahl Sunna Jamaa ukuti it'ani katika Qur'ani au kuichafua Qur'ani, unakuta watu wa akida nyinginezo au firqa nyinginezo ndo zenye tabia hiyo kwamba Qur'ani ilikuwa kadha kadha. Sisi kwetu wanaitwa ni ahlu tashkiki wa shubhat, wanaingiza shubha katika Qur'ani wakati haina shubha. Kwa hiyo Ahl Sunna Jamaa, kullu ma warada fil Qur'an al-Karim huwa shar'un lilmuslimin, ni sheria kwa Waislamu. Wa kullu ma sahha min sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min hadihi wa irshadihi wa tariqatihi wa sifatihi, na kila kilichoswihi katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajaba qabuluhu, inakuwa ni lazima kukubali. Ahlus Sunna Jamaa wao ni lazima kukubali, wa in kana ahadan, ijapokuwa hiyo hadithi itakuwa imepokelewa katika sifa ya ahad. Hii ahad ni mambo ya elimu alhadith. Katika mambo ya mustalah alhadith kuna hadithi zinaitwa mutawatir na kuna hadithi zinaitwa ahad. Kwa hiyo mutawatir manake ni watu kama walivyohtalifiana wenyewe wanachuoni, watu 7 kuendelea, wengine 10 kuendelea, wanapokea hadithi moja, hii inaitwa mutawatir. Lakini wakishuka chini ya hapo, chini ya 5 kama baadhi ya kauli za wanachuoni, inakuwa na majina yake mengine, kuna azizi, kuna mashhur, kuna fard, kuna gharib, namna hiyo. Mashhur inaweza kuwa watu watatu, azizi inaweza kuwa watu wawili, kwa Kwa mustalaha wao wenyewe watu wa ulumil hadith. Lakini kila kinachofaa hata inkana ahad, tunachoangalia ni siha. Ndio maana akasema kullu ma sahha min sunnati rasul sallam wajaba qabuluhu, kila kilichosihi katika ule mwenendo wa Mtume sallam basi inapasa kukubali hata kama ahad. Huo ni msingi wa pili muhimu, kiswihi. Sasa utakuta kwamba katika mifumo ya kufanya hadithi zisihi watu hawajakubaliana wote. Kwa hiyo Ahlu Sunna Jamaa wana misingi yao wenyewe ya kusihi zile hadithi. Kama inavyojulikana, wenyewe wamejiwekea mpango kwamba baada ya kitabu Allah wanachofuata ni nini? Ni vitabu viwili hivi, Sahihul Bukhari, Sahihul Muslim. Lakini wenye akida wengine hawakubali vitabu hivyo, wana vitabu vyao vingine wanavyokubali baada ya Qur'an. Kwa hapo utakuta kidogo kuna tofauti na dhirika, lakini Ahlus Sunna Jamaa itikadi yao ndio hiyo. Kisha zinakuja zile ummahati sita kwa ujumla yani, na maulama zingine walizotoa katika takhrijati wa tasnifati ya mambo ya hadithi, kwa sababu hadithi ni maisha ya mtume yote, ndio hadithi alikuwa akisema, alikuwa akiashiria, akikubali, yote zile ni katika sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Msingi wa tatu wa Ahl Sunna wal Jamaa, ukitaka kuwajua, marja'u fi fahmi alkitabi wa sunna huwa an-nusus allati tubayyinuha kitabu wa sunna. Ni marejeo yao wapi? Marejeo yao wao hawarejei kwa aima, hawarejei kwa mashekhe, hawarejei kwa, wanarejea katika ule ufahamu. Marja'u fi fahmi alkitabi wa sunna huwa an-nusus allati tubayyinuha, yani Mtume sallam amebainisha kitabu, Mtume sallam amebainisha baadhi ya hadithi katika kuongea, na maulama au masahaba nao wakachambua zaidi. Kwa hiyo msingi wao unarejea katika kitabu wa sunna, ambayo nusus zilizopokelewa ndo zinabainisha jambo kama hilo. Kitu cha pili, fahamu salafu salih wa man sara ala manhajihim, kwamba ule ufahamu pia wa wema wale waliotangulia wa mwanzo. Kwa nini wao wapewe daraja ya kwanza? Ufahamu wao upewe daraja ya kwanza kwa sababu ndio wana shahada ya Mtume, so wana certificate ya Mtume, so wanaambiwa kwamba khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Kwa hiyo wao hata kama itatokea sisi kwa ule ufahamu wetu tutawashinda wao, tutakuwa na magezo yetu, basi ni katika kujifahamu labda kwa namna ambayo tumejipa daraja tu, lakini ufahamu wao ni mzuri zaidi. Sema kwamba kinachokuwa kwetu sisi ni kuoanisha yale maisha tunayoishi nayo na yale maisha waliokuwa wanaishi na wao, ndio tofauti kwa hapo tu, lakini ule ufahamu wao ndio ufahamu unaotegemewa, kwa sababu walikuwa karibu karibu na zile zama za tasihih, zama za kusahihishana. Ama leo aweza mtoto akaamua fahamu yake kwa sababu ana upungufu wa ulumu, na kuna wengine mashallah wamepewa qistu min alilmi, wengine hawajapewa qistu min alilmi, lakini waliotangulia walikuwa ni watu wa ilmu, waliotangulia walikuwa watu wa kiilmu. Mimi nakumbuka Tunahadithiwa na walimu zetu, walimu wetu wa kawaida zamani, zamani sana, alikuwa wakija walimu wa Kimasri wakija kukusomesha kwetu, akija mwanachuoni wa Kimasri unajua kwamba ni mwanachuoni kamili fi kulli jawanib, amekamilika kila eneo, hana raibu. Wewe unachotaka unaenda kujifunza, lakini kila wakati unapokuwa unachelewa, zimekuja hizi mambo ya kupangilia, si kuna majesteri, kuna doktora, kuna nini, imefanya kidogo finyu baadhi ya maeneo. Zamani ukisoma kwa shumulia, kwa hiyo ilikuwa mwanachuoni akiwa mwanachuoni anakuwa yuko madhubuti, lakini wanaokuja sasa hivi hata mara nyingine inakuwa unaweza kustagharabu. Kuna siku moja nimeswalisha na qiratu cha Abu Amri, niliswalisha na qiratu cha Abu Amri, alikuja mmoja katika walimu zetu wa Masri akamwambia, khata'ta al-yawm, umekosea Qur'ani leo. Na ndio wale walimu wanakuja pia, yani sio kwamba hii ni tanqis, sio kwamba kumpunguza daraja, na kusudia kwamba wale waliotangulia wana ule ubora katika mambo mengi. Sasa mimi nikamwambia, ma khatatu hadhi qiraa Abu Amri yaqra hakadha. Oh, tanabaha, yani Rudi nyuma, afwan, basi tudiluna kadha kadha. Hivi ndio ilivyo. Kwa hata sisi unakuta hifadhi yetu sasa tunavyohifadhi Qur'ani tunapata tabu tofauti wenzetu, kwa sababu sasa hivi kuna mambo ya media, mambo ya nini yanatushughulisha mambo mengi, lakini wao wenzetu ilikuwa taa yao ya kikandili, hawana mambo hayo ya kuwashughulisha, wakishughulika na ilmu tu. Kwa hiyo wao ni wabora. Kwa hiyo fahamu yako wewe haiwezi ikawa ndo cream kabisa kuliko fahamu ya wao. Kinachohitajika ni kuoanisha. Kwa mfano wao labda walifasiri kitu fulani kwa zama zao, unawapa udhuru kufasiri kwa zama zao, wewe unakifasiri kwa zama yako. Unapenda kutoa mfano huu kwamba katika Qur'ani Mwenyezi Mungu katuambia, ametaja ile fulkul mashhun, tajri fulkul mashhun. Fulkul mashhun wakati wao salafu saleh huko wamefasiri ni ngamia, ile kwamba zile safina au vitu vinavyosafirisha watu, kwamba msafiri ambao kikubwa na chenye nguvu sana ni ngamia kwa wao. Lakini sasa fulkul mashhun huwezi ukafasiri ngamia, kuna maroketi, kuna madege makubwa, kuna manuari ziko katika nini, vitu vikubwa. Sasa wewe ni kuoanisha na zile current issues zako ndio tuchukua umefanya hivyo, lakini sio ufahamu kwamba wako utakuwa una ubora zaidi, itakuwa wewe umepungua. Sasa waliotangulia elimu zote wanazo. Leo tunakosea fahamu nyingi haziendi sahihi kwa sababu wachache wa zile fani. Kwanza fani zetu ni wachache. Mwingine atakwambia elimu hii bidaa usisome, elimu hii haifai. Sasa akitaka kuhukumu jambo anahukumu kwa ule ufahamu mchache, kwa sababu hana qistu min alilmi, yani kifungu cha elimu ambazo za kumtosheleza ili aweze kusema kitu sahihi, kwa sababu hizi elimu zinategemeana. Ukiwa na elimu hii na elimu hii na elimu hii zinakusanyika, ndio unaweza ukatoa mawazo yaliyokuwa yamenyooka na yako sahihi. Hata ukiulizwa unajua nimejibu hivi kwa sababu ya hivi, kwa sababu ya hivi, kwa sababu ya kadha. Lakini sasa ilikuwa kwamba zile elimu zenyewe zimepungua, mtu hajazisoma, kwa hiyo anakurupuka tu. Na wanasema mara nyingi sana ukitaka mambo ya ushabiki uwapate watu ambao sio na elimu, wepesi kwa kushabikia, lakini mtu mwenye elimu mkuti kushabikia, sababu anajua hata yule aliyokosea yule ana wajihi fulani ameufuata. Ndio mmoja katika wanachuoni wa elimu nahwi akasema, kullu man qara indi sahih, kila atakayesoma kwangu mimi yuko sahihi, hana makosa. Kadri utakaposoma kwake yeye, umeurafiisha, sijui umenasibisha, umefanyaje, uko sahihi. Kwa sababu gani? Ile futuh ya ilmu ya lugha aliyokuwa nayo. Sasa sisi tunapata kijuzi tu, ndo shida inayotukuta sasa. Ndio maana wakaambiwa hapa kwamba marjau yao katika kufahamu kitabu wa sunna ni nini? Fahamu salafu salih, ule ufahamu wa wema waliotangulia, wa man sara ala manhajihim, na waliopita sa ile mwenendo wao. Wao walikuwa hawabagui ilmu, walikuwa na ilmu zote ndio ziweza kuwasaidia. Ukimuuliza kwenye mirathi, ukiuliza kwenye mantiki, ukiuliza kwenye balagha, ukiuliza katika usul, ukiuliza katika ulum hadith, ukiuliza katika ilmu ijtimaia pia, ukiuliza katika ilmu jiolojia, hata hizi elimu za kisayansi wameandika kwa namna nyingi sana. Sasa unaoanisha huku na huku na huku, unapata jawabu. Ukiwa hauko huko ndo unaweza kukurupuka ukasema jambo hili haiwezekani bwana kuambukiza, kumbe lipo inaambukiza. Haiwezekani mtu akalitengeneza bwana. Watu wanasoma kuna biochemistry, kuna biochemist kwamba unaweza ukatengeneza kijiumbe ukaingiza huku, wewe umekaa huku unapinga. Kwa sababu nini? Ni una ufinyu wa zile ilmu, huwezi ukauanisha ukapata kutoa view iliyokuwa sahihi. Ndio maana wakarudishwa kwamba Ahlus Sunna wal Jamaa marjao yao fi fahamu kitabu wa sunna ni nususu allati tubayinuha wa fahamu salafu salih, na ule ufahamu wa nani? Wa wema waliotangulia, wa mansara ala manhajihim. Ukitaka kwenda na wao soma elimu zote, kwa sababu elimu zinakuongoza wewe. Muhimu tu bismi rabbika. Na hivi ndio tulivyoambiwa iqra, tusome nini? Mwenyezi Mungu atuambia someni, hakuna cha kusoma kitu gani maalum. Na watu najulikana kwamba kilugha kwamba idha hudhifa al-ma'mul ya'um, yule maamul akiondoshwa, mtendeo akiondoshwa, inaenea kwa vyote. Lakini Mwenyezi Mungu akatudhibiti kwamba bismi rabbika, usome ile elimu ikupeleke kwa Mola wako. Ikiwa elimu uliyosoma inakutoa kukupeleka kwa sheitani, hiyo elimu usisome, kwa wewe time hiyo hiyo ishakuwa haramu. Lakini kama elimu itakuelekeza, hapo sio haramu, kwa sababu ndio umetakiwa, sababu tena umeamrishwa uisome. Sasa leo wachache wa elimu, ndio maana matatizo mengi katika jamii yetu. Msingi wao wa nne, usulu dini kulliha.
Qad bayyanaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Usulu din, hapa ndo kuna ufahamu kidogo, kuna usulu din wa furuu din. Maana concept hii inakuwa inaleta tabu kidogo. Usulu din, misingi ya dini, kuliha yote, kad bayyanaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, falaysa li ahadin, hakuna nafasi ya yoyote yule, tahta ayi satarin, katika kujificha kwa namna yote, an yuhditha shay'an, azusha kitu chochote, fi dini, azusha kitu chochote katika nini, katika dini, zaiman annahu minhu, hali ya kudai kwamba yeye yupo, hali ya kudai kwamba hicho kitu kipo katika nini, katika dini. Usulu dini Mtume ameshaubainisha, na usulu dini yale mambo ya kimsingi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Misingi kashaiweka, lakini kuna vitu furuu, kutendea kazi, huyu hichi kile, hapa lazima tutapishana. Sasa kuna watu ikishakuja hivyo ndo wanashika bao kwamba hiyo bwana muhdathati umur bwana, haiko katika dini hiyo, haiko katika dini. Iko katika dini gani? Ni jambo la msingi ambalo kwamba watu hawakhtalifiani. Kuna usulu dini na kuna furuu dini. Kama tunavyosema siku zote, ilmu zinagawanyika, kuna ilmu al-usul wa ilmu al-furu'. Kila kitu kina mashina na matawi. Kwa hiyo yale misingi, mashina ya dini Mtume kashabainisha. Hakuna wewe unaocholeta kipya. Swala ni tano, zaka ndo ile ile, saumu haibadiliki. Lakini sasa furuu, maana kwamba kuitekeleza ile zaka, kuitekeleza ile saumu, kuitekeleza, hapa ndio maulama wamefanyaje? Wamekhtalifiana katika furuu. Uwezo ukawa unakataa kila kitu bila ya hoja ya kimsingi. Sasa unakataa kwa sababu qillatul fahm, kwa sababu leo ufahamu wako ni uchache, na wakati wetu kuwa na fahamu chache ndio akrabu zaidi. Kama nilivyotangulia kusema, hatusomi elimu kwa ukamilifu wake, na hii ndio vita vya wasiokuwa Waislamu. Wamekuja kuweka hizi bida bida ili Waislamu wawe dhaifu kwenye Uislamu wao. Atakwambia elimu hii haikuwa kwa zamani ya Mtume, elimu hii haikuwa kwa zamani ya Mtume, kwa sababu anajua ukizisoma hizi ile mcharuko wako unapungua. Na hii ndio ilivyo. Tumeona vijana wengi waliokuja na hamasa kubwa, lakini kadri wanavyoendelea wanasoma na age wanapopata wanarudi, na wengine wakaachana kabisa na ile misimamo, kwa sababu ilikuwa baadhi ya elimu hawako nazo, kwa sababu kitu kinakuongoza. Ilmu ni ilmu. Wallama adama asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu alimfundisha Nabii Adam majina yote, maana kwamba ilmu zote alimfundisha ambazo zina manufaa kwake yeye. Sasa itakuwaje wewe useme elimu ipo? Elimu zote zilikuwako, ilipokuja uandishi wa zile elimu ndio kaja matatizo sasa. Baada ya kuanza kuandikwa zile, watu wakajua hizi kumbe zimeanza kuandikwa hapa, zilikuwa za Mtume. La, za Mtume zilikuwepo na kuna ipo. Kwa mfano mambo ya majazi na mantiki, Mwenyezi Mungu anasema kwamba wasalil qarya, kiulize kijiji, kijiji kinatamka, hakitamki kijiji, lakini wasal ahla, watu wake. Maana pale kuna nini? Kuna ijazul hadfi. Hivi vyote walikuwa wanatumia masahaba. Sayyidina Umar katika mimbari anamwambia mzee sariyatal jabal, sariyatal jabal. Sasa sariyatal jabal unafahamu vipi? Kwamba nguzo ya jabal, nguzo anamwambia manake irji ila sariyat jabal, lakini wamefanya hadhi. Hizi zote ni elimu zinasomwa zikusaidia mtu katika ufahamu. Lakini sasa tuko zama zetu tumeambiwa hii sio, hii sio, ili wale watupate kutugawanya zaidi, ndio tumepokea na sisi ugomvi umekuwa mwingi. Kwa hiyo haitakiwi kuwa naona. Kwa Ahlus Sunna jamaa wana focus katika usulu dini, yale mambo ya misingi yote ya dini, ya kiakida, kifiki, kiitikadi, kimambo yote ile misingi hakuna ataweza kubainisha kwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini furui katika kutenda kuna mabadiliko. Hiyo ndio msingi wao wa nne. Msingi wao wa tano, ataslimu lillahi wa rasuli sallallahu alaihi wasallam, kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, dhahiran wa batina, iwe jambo la dhahir au la batin, ujisalimishe kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala yu'aridu shay'un min alkitabi au sunna, hakutakiwi kupinga chochote katika kitabu au sunna as-sahiha Biqiyasin, kwa kukadiria tu, yani tukaiacha sunna na aya kwa sababu tuna kiasi tunacho, wala dhauqun, wala yani kuhisi kwamba hisia yangu inanipelekea hivi, la, wala kashfin, wala mambo ya wilaya kwamba tumekashifu namna hii kwamba hapa kutakuwa kadha kadha, sheria ikabadilika, la, hakuna hicho. Uko umekashifu jambo ni wewe mwenyewe likusaidia wewe mwenyewe na watu wao katika utendaji, lakini haiwezi kuingia ndani ya nini, ya sheria, kwa sababu sisi tunataka taslim lillah, tujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ndio wewe intanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli, kwa mrudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hiyo hakuna kuwa unaingiza vitu vya kiasi wa dhauq wala kashfin maz'um wala qawlu sheikh mawhum wala imamun wala ghairi dhalik, wala sio kauli ya shekhe itakuwa ndio umetegemewa, la, ufahamu wa shekhe utategemewa. Maana kuna vitu qaul na fahamu, vitu vitu tofauti. Sheikh kwa sababu kasema kadha kadha, la, ufahamu wa shekhe tutautegemea. Kwa sababu gani? Kutokana ana hoja maalum katika jambo fulani, kuzifahamu sunna na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala imamu kwa sababu ni imamu basi twende hivyo hivyo tukibusa, la. Na ndio maana Mwenyezi akatuambia katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu alaykum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaytum, enyi ambao mlioamini mjiangalie nafsi zenu, msije mkadhurika mkapotea mkadhurika wale ambao walipotea wakapotesheni na nyinyi. Hapana. Kwa hiyo tunatakiwa sisi marjaa yetu taslim lillah. Ya mwisho katika misingi yao Ahl Sunna wal Jamaa, tutakoma hapo kutoka na wakati, al-aqlu sarih, kutumia akili ya wazi, muwafiqu linaqli sahihi, ile akili inawafikiana na naqli sahihi, yani nukuu iliyokuwa sahihi kutoka katika kitabu au kutoka katika sunna, mwenendo wa Mtume swalla salam. Wala taarudha qat'iyan bainaha wa inda tawahum, wala haiwezi hiyo akili ikashindana na kitu ambacho ni qat'i dalala, yani kitu hichi kinaonekana katika dini kiko kadha, alafu ikaja akili tu iseme kadha, haiwezekani. Lazima alaqlu sarih, akili kuwa safi, ndio msingi wao Ahl Sunna wal Jamaa, kwa maana ya kwamba kwenye akili ikifika mahala akili haina upeo mkubwa, tunafuata aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tuingize akili yetu. Maana tunasema bwana, kwa sababu haya mtu ameoa leo usiku amefariki bwana mumewe, kwa hiyo hata nini hajaweza kumuingilia wala anakaa eda vipi huyu? La, atakaa eda kwa sababu hii ni taabudan, akili zetu zimefikia kuelewa, kwa sababu tunaambiwa na definition za wanachuoni wa kifiqh kwamba ile nini ni kwa sababu libaraati rahim, kwa sababu ile tumbo lake tumelikujua bwana lilikuwa safi, hakuna chochote. Sasa hakuingiliwa, mume amekufa, anaambiwa kawaida gani? Baadhi ya ulama wakaleta litafajui ala zawjihi, kumsikitikia mume, hata siku moja jaspendi naye, anamsikitikia nini? Wala hamjui kamwe. Sio kama ndoa za sasa watu wajuana zaidi ya miaka 5 nyuma. Ndoa za kizamani watu hawajuani kabisa, hawajuani kabisa, wanakuja kujuana na kuzoeana tayari ndoa ishapatikana. Hivi ndio ilikuwa, na ndio ndoa zao zilidumu. Walikuwa hawaoi kwa mentality kwamba ya uzuri ya mali, walikuwa wanao wanajua hichi kitu ni ibada na stara. Kwa hiyo atakavyokuja kwenye gunia langu mimi, alhamdulillah, ndio langu mie, Allah kashanipatia. Na ndoa zetu waliishi, walizikana. Leo kwa kuchagua, sijui tunaendana, si tukae tuishi kwanza kwa muda tu, ndio hakuna chochote. Wataishi kwa muda we bila kuoana miaka 5 10, ndoa ikishafanyika tu miezi 3 4, talaka, na media zinatoa fulani si kadha kadha, kwa sababu tumeenda kinyume na ule utaratibu. Kwa hiyo al-aqlu ipo katika dini, lakini inafika mahali inabidi taslim. Kuna mmoja katika madaktari wakubwa Mahmud Kawe ameandika kitabu Al-Aqlu wal-Islam, Al-Islam wal-Aql, kwamba anaimanisha kwamba akili ina nafasi gani kwenye Uislamu na Uislamu una nafasi gani kwa Uislamu, kwamba inapofika mahala akili yako haina upeo wa kufahamu hilo, basi jitahidi kukubali sheria inataka nini. Sasa umejua hikma au haujajua hikma? Hizi ndiyo misingi minne ya Ahlus Sunna wal Jamaa wanavyochukua. Sasa ukistudy vizuri haya makonganyo hayapatikani, hayapo, hamna kukufurishana, hawa wana ambao kukufurishana wala kulaaniana wala kutoana kwenye dini wala sikujiona yeye ni bora, kujiona yeye anafaa, hawako namna hiyo kabisa. Leo hii kama itatokea hapa leo kwa hizi mgawanyiko wetu hizi wa kikomotivu, Itokezee bwana salafi ndo unataka wewe bwana uwe shekhe mkuu, au bwana sufi unataka uwe shekhe mkuu, au yaani watu wote wakusikize wewe. Kila mmoja atagombania nafasi hiyo iwepo. Lakini watazame salafu salih mwenyewe. Imam Malik anaambia utengeneze kitabu watu wote wafuate hicho, akamwambia la, ila hilo mfalme siwezi kulifanya. Kwa sababu gani? Watu wamesoma tofauti tofauti na rai zitadhirika tofauti tofauti. Lakini leo tunataka kwamba wewe ukiona mimi salafi bwana ndo mwenyewe, yule mwingine salafi kwa sababu mimi nafuata kitabu na sunna, na yule sufi atasema hivi mimi kwa sababu mimi bwana ndo adhkari ndo mwenyewe, na Mwenyezi Mungu akasema bwana ratban bi dhikrillah. Kwa kila mmoja atajua mimi ndo nastahiki. Lakini la, salafu salih hawakuwa namna hiyo. Walikuwa kwamba wanashikilia misimamo yao na wanajipa udhuru kuwapa nafasi wenzao kwamba wao huenda wao ndo wako sahihi. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie, afwan imepelekea kufikia kwenye nukta kubainisha namna hii. Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Kwa kuyasikiliza sikiliza haya mara mbili mara tatu, unaweza ukafahamu kwamba Ahlus Sunna Jamaa ndio nani na misingi yao ni ipi. Tutakoma hapa inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikia, kama tuko hai, tukija kumaliza miezi yetu ya mfungo, tutarudi tena katika hizi darsa zetu za fiqhu sala na pia fiqhu tahawulat, tutaona namna gani muendelezo wake. Ama kuanzia tutasimamisha inshallah, wiki ijayo tutaanza mambo ya saumu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastamiuna alqaula fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. Ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din وعلمنا تآويل وتفاسير ووفقنا وارزقنا العمل فيه يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم يسر أمورنا ما راحت قلوبنا والعافية والسلامة في ديننا ودنيانا برحمتك الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله.